Kyando. Mimi kwa muda mrefu nilikuwa nasumbuliwa na matatizo ya kiafya. Basi kupelekwa hospitalini nikakutwa kuwa na tatizo la vidonda vya tumbo. Kila aina ya dawa nikitumia zilikuwa hazifai kitu. Ndani ya muda huo huo ikazuka tatizo la kisukari. Kisukari, vidonda vya tumbo, sasa ikawa shida tupu. Madaktari wamehangaika sana, lakini sikupata matumaini. Ndani ya magonjwa hayo makuu mawili ambayo yalinisumbua kwa muda mrefu, likashuka tatizo la maumivu ya kuanzia hapa mgongoni kushuka mpaka chini kwa upande mmoja tu. Yaani kwa hali halisi wanasema hiyo ndio dalili ya kupatwa na kuparalyze, wanaita stroke. Maumivu makali, yani mpaka kufikia nikikaa kuinuka, yani ilikuwa ni kwa shida. Alitokea kijana ambaye ninafanya naye kazi sehemu moja. Baada ya kunikuta ofisini nimekaa nimejinamia, akaniuliza, bwana mzee, kwani vipi? Nasema hali yangu sasa hivi ni tete, mguu umeanza kukataa, mguu wa kushoto nikitembea naona kama una hamahama hivi, yani sikanyagi, yani ikawa shida. Kijana akasema, sasa naomba unisikilize, twende Mwenge mpakani, kuna kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha, pale utapata ufumbulivu.
Amina.
Basi mimi nilipofika hapa, kwa kweli kwa siku hiyo hiyo tu niliona kitu kweli kinatendeka dhidi yangu.
Wapendwa, pigeni makofi mengi, ongezeni makofi, ongeza makofi mengi.
Na bahati nzuri nibahatika kuonana na kuhani na mwalimu Richard Mwacha, na akanipa maelekezo ya juu ya tatizo langu. Kwa kweli namshukuru sana, maelekezo yake aliyonipa niliyafuata, nikachukua vile alivyonielekeza. Kwa kweli mateso niliyoteseka ndani ya miaka 23 kuanzia 96 mpaka leo hii 2019 ni miaka 23. Lakini nimekuja kupona ndani ya wiki 2 tu.
Piga makofi mengi, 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 mengi. Ongeza makofi mengi kwa uponyaji mkuu wewe. Ongeza makofi.
Kwa kweli nashukuru, namshukuru sana Yesu, namshukuru sana kuhani Musa Richard Mwacha ambaye ndo anasimama badala ya Yesu kutufikishia kile alichomtuma atufikishie sisi.
Tuna jeuri, tunajidai mana.